Mungu hamchukii mwenye dhambi, ila Mungu anaichukia ile dhambi iliyoko ndani yake. Bwana asifiwe. Mungu hamchukii mchawi, anachukia ile roho ya uchawi ambayo iko ndani yake. Bwana asifiwe. Mungu hamchukii muongo, ila anachukia ule uongo, roho ya uongo. Sasa wewe ni nani ambaye unamchukia jirani yako? Na uweze kusema unampenda Mungu usiyemuona, akati jirani yako unayemuona unamchukia. Huo ni uongo, hujampenda Yesu. Uanze kujitathmini, na kiwango kidogo cha upendo ambacho umetakiwa uwe nacho ni kumpenda jirani yako kama unavyojipenda wewe. Hizo ni amri za Yesu. Akaenda zaidi, akawaambia wanafunzi wake, amri mpya nawapeni. Maanake kuna amri ambayo ilikuwa zamani. Amri hiyo mpya ni ipi? Anawaambia, pendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyowapenda. Yesu aliwapendaje? Eh? Yesu alitupendaje? Alitupenda na madhaifu yetu. Kuna mtu kweli unampenda lakini ana madhaifu yake. Chukulianeni madhaifu yenu, mtamwona Mungu katika kanisa. Mtu anapoanguka katika dhambi, mwonyeni kwa upendo, kuweni na umoja. Mungu anapenda umoja katika kanisa. Mwenzenu anapopata changamoto, nendeni mshikeni mkono, mtamwona Mungu. Ukizishika hizo amri, Yesu Kristo atakupenda, utapendwa na Baba yake, naye atajidhihirisha kwako kwa namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe.